Kuja kuvurugia wengine amani yao.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Wachapishaji wameongeza shinikizo kwa serikali kuitaka kulipa kwa haraka deni la shilingi bilioni 9.2 wanalodai, wakionya kwamba kucheleweshwa kwa malipo hayo kunaweza kuhatarisha utekelezaji kwa wakati wa usambazaji wa vitabu vya gredi ya 11. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango mkakati wa Kenya Literature Bureau wa mwaka 2026-2030, mwenyekiti wa baraza la chama cha wachapishaji nchini Musyoki Muli alisema kwamba ulipaji wa deni hilo ni muhimu ili kuwezesha uchapishaji na usambazaji wa vitabu hivyo, huku ugawaji wa kitaifa ukitarajiwa kuanza mwezi Septemba.
The government still owes us 9.2 billion, which we urgently need. As KLB has just said that they are about to roll out grade 11 books, because grade 10 we are done except for fill-ups, because the data for grade 10 was not sufficient to give every learner a book, a book per learner. And they can see where to get the money, because that money is urgently and required so that we meet our mandate to the Kenya child. Grade 11 must be distributed from September, because it takes around a month to print and to package for every school in this country. So the notifications or actually framework agreements have already been given to publishers that have completed corrections.
Nayo bodi ya famasia nchini